Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In uridu illa al-islaha mastata'at wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa yaqulu aidan wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwani wa ma'siyati rasuli. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja tukiendeleza safari ya elimu ya kimaadili na malezi ya kijamii, ikiwa jana tulizungumzia kipengele muhimu, kipengele cha ukweli katika maisha yetu, hasatan ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kipengele cha leo tutazungumzia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani wa ma'siyati rasuli. Sijakusudia katika hivi vipengele isipokuwa ni kutengeneza kwa kadiri ya uwezo na taufiki yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya kama hini ina maana yake khas, lakini kwa kuzingatia harakati mbalimbali zinazoendelea katika jamii yetu na mitaa yetu, ningependa kwanza kuingia katika maana yake am, ili tupate picha ya haya nitakayoyasema leo, kisha tutakuja kuingia katika maana yake ambayo kwamba ni khas. Katika harakati za kijamii kuna jambo laitwa activism. Nini hii maana ya activism? Activism maana yake ni kuhamasisha watu wafanye jambo fulani litoe natija, ima ni natija mzuri ama natija mbaya, tena kutumia means mbalimbali. Kuna watu waweza kutumia maneno wakahamasisha watu wafanye jambo fulani. Kuna watu wana uwezo wa kipesa wakahamasisha watu wafanye jambo fulani, na kuna watu wana uwezo wa nguvu za kiserikali wakatumia power zao wafanye watu wafanye jambo fulani litoe natija fulani. Hii ndio maana ya activism katika harakati za kijamii. Labda tukitolea mifano rahisi rahisi, kisha tuingie katika hii activism ya leo. Hata katika kupiga kura, saa ingine sisi twakataa mpaka tukuwe activated kipesa. Pengine mtu aomba kura kutoka kwako, tuambia mpaka unishikishe kitu kidogo ndio nikupigie kura. Activism tumeitengeneza na ufisadi ya ustadhi ingiliana hapo hapo. Mfano mwingine, pengine mheshimiwa yuko pahali fulani awasilisha maneno yake, labda una chuki zako, hamusikizani, utefute watu sampuli sampuli, wapate shilingi 500 500, lengo na madhumuni waende wakachefue ama wakakoroge ule mkutano wao. Activism ishatumika. Hata mashule saa ingine watoto waungana kufanya maandamano ama kwenda dhidi na mwalimu fulani hawamtaki, na watu wengi ambao kwamba watumika katika hii falsafa ya activism ni vijana kwa jumla. Hata mimi kuketi hapa pia ni activism imetumika kwa harakati mbalimbali za msikiti. Mimi nakumbuka alikuwa sijajiingiza katika haya mazungumzo madarsa darsa, ami Ustadh Khatib anambia tunataka tukupromote kijana cha mtaani na wewe uzungumze zungumze kidogo, ndio hiyo wataawanu ala albirri wattaqwa. Activism imefanyika na ruksa ilipotoka kwa shekhi wa ustadhi, basi Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake tena kawa na sisi twajaribu kuwasilisha. Kwa hivyo haya yote tunayoyazungumza takuwa ni famuhum yufattishu an famihim, ni mdomo wao wafatish maneno yao kulingana na silsila walizotuweka. Kwa hivyo hii activism inavyotumika sana kwa mabarobaro leo, ningependa kuinasibisha hii wataawanu ala albirri wattaqwa Wala taawanu ala alithmi waludwani wa maasiyati rasuli katika maisha ya kijana kulingana na harakati mbalimbali zake anazozipitia katika maisha. Na mimi mwenyewe madhari yangu ya kuzungumza ni madhari ya kijana, kwa hivyo tuzungumze kijana kijana kwa kulingana na baraka ya wakati. Kabla sijataja hii kiwango cha wataawanu kwa kijana, kuna kijispeech kidogo nishawahi kukisoma, napenda nikisome tena ili tupate picture na falsafa ya huyu kijana katika hii activism. Leo kulingana na harakati za kiulimwengu, vijana ndio tuongoza kuwa na stress kwa sasa. Kulingana na harakati za kiulimwengu, vijana ndio tuongoza kuwa na stress kwa sasa. Umri unakwenda, malengo hayatimii, changamoto ni nyingi, kipato tunachoingiza ni kidogo, presha kutoka kwa familia, presha kutoka kwa mafanikio ya marafiki na vijana wenzetu ambao kiumri labda twalingana, lakini kimafanikio tayari wametuacha na kupiga hatua. Presha za ndugu ambao kwamba wanaamini kuwa tulipofika twastahili kuwasaidia, lakini mpaka sasa hatuwezi kufanya hivyo. Kiukweli twahitaji uvumilivu tena sana, na ukiwa na roho ndogo waweza kujikuta umechanganyikiwa. Hii ndio kijispeech kidogo ya kutupatia picture ya hini activism kwa vijana. Hii ni tafsiri fupi ya maisha ya kijana anayejukumika. Maneno haya yameniathiri sana, hasatan katika mtaa wetu wa Shella, kuzingatia vijana mbalimbali na harakati mbalimbali na namna wanavyohamasishwa kupitisha mifano mbalimbali. Vijana wenzangu, katika huu ulimwengu na katika haya maisha, ukiishi bila malengo utatumiwa na watu kutimiza malengo yao. Katika haya maisha, ukiishi bila ya malengo utatumiwa na watu kutimiza malengo yao. Kijana katika mizani ya Uislamu, je, ni marhala ya aina gani? Haya marhala ya ujana ni marhala ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia nguvu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia hima ya hali ya juu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia smartness na uwekevu wa akili. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia uzinduzi. Vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia productivity. Twaweza kufanya jambo fulani katika jamii tukachangia katika kuipiga teke jamii isonge mbele. Hii ndo marhala ya ujana. Mola Subhanahu wa Ta'ala akifungamanisha munasaba wa kwanza wa kijana na maisha yake, Mola Subhanahu wa Ta'ala sema katika Al-Qur'anul Karim, kila siku tuisoma aya katika Suratul Kahf, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Ingawa ina silsila yake ya nyuma na tafsiri yake, na ina silsila yake ya mbele na tafsiri yake, lakini mubasharatan Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtaja huyu kijana akamnasibisha moja kwa moja. Ukitaka recognition, ukitaka huu uwekevu utumie kisawasawa, ukitaka nguvu zako zistawi kisawasawa, ukitaka productivity yako ikuwe na positive nyingi kuliko negative, jambo la kwanza la muhimu, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Saikolojia nyingi za vijana zimekorogwa katika huu ulimwengu. Kijana aona kusifika katika jamii pengine ni kuwa na gari, ama kuwa na kazi ya kipato mzuri, ama kuwa na iPhone macho matatu, ama kufanya kitu fulani kikubwa ndo watu wakutambue, he, fulani ameingia. Lakini hii ni makosa katika dini. Utangulizi wa kwanza wa kijana huwa tuangalia masalatul iman, huyu kijana amefungamana vipi na masala ya iman. Hawa vijana wamechangia sana katika kutengeneza system na culture ya Uislamu Tena toka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka asri yetu ya sasa kwa harakati mbalimbali. Tukitolea mfano, Nabiullah Ibrahim alayhi salam alikuwa mdogo katika kupigana na kuharibu masala ashirk na masala ya kuabudu masanamu. Ibrahim alayhi salam, vijana wa Ashabul Kahf baada ya kuona machafu na maovu yanayofanyika katika jamii, wakaungana, waka activate one another kwa sisi tutoke tujiepushe katika hii jamii. Na haya masala ya kuhamasishana katika mambo ya kheri yametajwa kwa mfumo mbalimbali katika Qur'ani. Hata katika Qur'ani Suratul Fajr tuambiwa kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadhuna ala ta'amil miskin. Hii kipengele cha tahadh ndo activism yaingia hapa. Hatuhamasishani katika mambo ya kheri, twafaa tushikane, tutoane. Allah Allah, Ramadhani imefika, vijana tuharibu makera. Sasa twende zetu misikitini, ni wakati wa darsa. Sisi twafurahi, vijana twashikana katika masala duniawia, tukienda kucheza mpira, tukienda kuangalia mpira, tukienda mashule, tukienda pahali fulani, mwisho mpaka Buntwani baada al-maghrib, madhini ukiadhiniwa, vijana wameungana pale barabarani, wafuturu pamoja, wafungua madhini. Activism katika jamii. Kama hiyo activism twaweza kuitumia huko na huku pia twaweza kuileta. Ni sisi wenyewe tuko na ignorance mbalimbali. Tukitoa ramzi ya ilmu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akimsifu al-Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, kwa mimi ni mji wa elimu na Sayyidina Ali ndiyo mlango. Na kila kilma anachokizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima kipigiwe darubini ya wakati wake na wakati wa mbele. Kina falsafa fulani na kuna science tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiita yeye ni madinatul ilmi. Tukishangaa sisi, mtu akibobea katika fani fulani utasikia kigogo hicho, mtu akibobea katika science fulani utasikia chuma hicho. Lakini mbona Mtume akusema ana kigogo tul ilmi? Mbona Mtume akusema ana chuma tul ilmi? Tukitolea mfano tu hii Malindi yetu miaka 20 iliyopita nyuma, je, ni Malindi ambapo kwamba tuishi sasa? Wacha Malindi, huu msikiti ambao kwamba tuutolea darasa leo ni msikiti ambao kwamba tulikuwa nao mwaka jana. Kuna tatawurat, kuna mambo tofauti tofauti, development zaendelea. Ndio Mtume akasema ni Madinatul Ilmi kwa sababu kutajengwa jengo la usuli, kutajengwa jengo la nahau, kutajengwa jengo la sociology, hapa kutatokea physics, hapa kutatokea kitu fulani, kwa sababu ilmu ni kitu cha kuwa na kuwa. Kwa hivyo vijana sisi pia tuna dori zetu katika ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimchagua Usama ibn Zaid akawa yeye ndio amiri jeshi, na katika tarehe huyu Usama ibn Zaid lam yablugh al-20, hata miaka 20 alikuwa hajafika, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ashambebesha masulia kwa yeye ni amiri jeshi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwashauri vijana kwa sababu ya udogo wa umri wao, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua na kuweza kuangalia uwezo wa hawa vijana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusisha katika harakati mbalimbali. Nikimalizia, ndugu zangu vijana wenzangu na vile vile wazee mlioko hapa, ingawa wazee wengi wapenda kujivua katika mada fulani zikitolewa, madamu sisi twazungumzia vijana na nyinyi si vijana, iyaka ani wasma'i ya jana. Nikimalizia, udogo sio udogo wa miaka, bali ni udogo wa fikra na mawazo. Hata we mtu mzima mwenye 50 na 60, kama fikra zako zimelala, mawazo yako yamekufa, wahesabiwa pia ni mdogo katika jamii. Kwa hivyo udogo sio udogo wa miaka, bali ni udogo wa fikra na mawazo na akili. Ukiwa huna ahdafu, huna malengo maishani mwako, utatumiwa na wengine kutimiza malengo yao. Mpaka hapa nitakomea. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa.